Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mdau wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu mdau wa Kikoo Media popote pale ulipo, nikukaribishe tuungane pamoja katika makala ya leo ambapo tutaangazia faida tano za kujifunza maarifa yanayohusu teknolojia kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia ambayo yameendelea kwa sasa. Moja kwa moja tuanze na kujua nini maana ya teknolojia. Teknolojia ni kitu chochote ambacho watu huunda ili kufanya maisha yawe rahisi au kutatua matatizo mbalimbali. Katika msingi wake, teknolojia inahusu zana, mashine au mifumo ambayo wanadamu hutengeneza na kutatua shida mbalimbali pia na kuboresha kazi. Hizi zinaweza kutoka kwenye zana rahisi kama vile nyundo, vifaa vya hali ya juu kama kompyuta, simu, hata robot. Kusudi kuu la teknolojia ni kufanya mambo kuwa rahisi, haraka na kwa ufanisi zaidi. Mfano, baiskeli hutusaidia kusafiri haraka kuliko kutembea. Smartphone inaturuhusu sisi kuwasiliana kwa haraka na watu mbalimbali. Kwa sasa tuangazie aina chache za teknolojia ambazo tunazitumia kila siku. Teknolojia ya mawasiliano. Hii ni pamoja na zana kama simu, barua pepe, mitandao ya kijamii ambayo hutusaidia kuungana na wengine kama Facebook, Instagram, WhatsApp, mtandao wa X na zamani ukiitwa mtandao wa Twitter, ambapo tunatumia kuzungumza na familia na marafiki mbalimbali. Aina nyingine ni teknolojia ya usafirishaji. Magari, mabasi, treni na ndege ni mifumo ya teknolojia ya usafirishaji. Wao hufanya iwezekanavyo kusafiri umbali mrefu, haraka na salama zaidi. Aina nyingine ya teknolojia ni teknolojia ya matibabu. Kutoka kwenye mashine za X-ray hadi upasuaji na kuokoa maisha, teknolojia ya matibabu husaidia madaktari kugundua na kutibu magonjwa, huboresha afya zetu na ustawi wetu. Aina nyingine ya teknolojia ni teknolojia ya burudani. Hii ni pamoja na televisheni ambapo teknolojia ya burudani inatupatia njia ya kupumzika na kufurahia michezo mbalimbali. Aina nyingine ni teknolojia ya elimu. Vyombo kama kompyuta, iPad na programu za kujifunzia huwasaidia wanafunzi kujifunza vizuri zaidi darasani na kutafuta maarifa mengine zaidi. Kujifunza na kujua maarifa yanayohusiana na teknolojia ni muhimu sana katika ulimwengu wa leo ambapo teknolojia imezidi kubadilika na kukua kila siku. Kwa kuwa teknolojia imeingia kila sehemu na katika maisha yetu, ni muhimu sana kujifunza jinsi ya kutumia teknolojia ili kuwa na maarifa yatakayokusaidia hapo baadaye. Kwa ujumla, takwimu zinathibitisha kwamba kujifunza teknolojia ni muhimu sana kwa maendeleo binafsi. Kwa kujua teknolojia, mtu anaweza kutumia ujuzi kuboresha kipato chake, kupata maarifa na kujifunza kukuza uchumi na hata kupata kazi nzuri. Moja kwa moja tukaangazie faida tano ambazo kimsingi ndio mambo yanayoonyesha umuhimu wa kujifunza na kujua maarifa yanayohusiana na teknolojia. Moja ni kukuza ujuzi na uwezo. Kujifunza na kujua maarifa yanayohusiana na teknolojia husaidia kukuza ujuzi na uwezo wetu. Kwa mfano, mtu anayejua jinsi ya kutumia programu za kompyuta anaweza kuwa na uwezo wa kutatua matatizo na kutengeneza vitu vyenye thamani kubwa. Mbili ni kupata fursa za ajira. Kujua teknolojia kunaongeza uwezekano wa kupata kazi nzuri za kisasa. Hii ni kwa sababu kila siku teknolojia inabadilika na ni kwa njia hiyo tunaweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Tatu ni kupunguza gharama na kuongezeka kwa ufanisi. Tatu ni kupunguza gharama na kuongezeka kwa ufanisi. Teknolojia inaweza kusaidia kupunguza gharama za shughuli na kuongeza ufanisi katika kazi zetu. Kwa mfano, teknolojia ya kompyuta inaweza kupunguza gharama za uchapishaji, uandishi na usambazaji wa makala. Nne ni kupunguza muda wa kazi. Kujua teknolojia kunaweza kupunguza muda wa kukamilisha kazi. Hii ni kwa sababu teknolojia inaweza kutumika kufanya kazi nyingi na kufanya kazi haraka zaidi. Mfano, kwa kutumia robots zenye mifumo ya akili mnemba au akili bandia. Inakurahisishia. Kama ungetumia akili ya kawaida, ingekuchukua muda mrefu wa kuchakata taarifa, kuzifanyia kazi na kupata matokeo. Tano ni kuwafikia watu wengi zaidi. Teknolojia inaweza kutumika kuwafikia watu wengi zaidi katika shughuli zetu za kila siku. Hii ni kwa sababu teknolojia inaweza kutumika kuwasiliana na watu wengi kwa wakati mmoja kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii pamoja na programu mbalimbali. Kujifunza na kujua maarifa yanayohusiana na teknolojia ni muhimu sana katika kufanikisha malengo yetu ya baadaye. Ni muhimu sana kuendelea kujifunza na kuendana na teknolojia ili kuzidi kukua na kutumia kwa maarifa yetu ya baadaye.